Kasako TV, we make it happen.
Ukanitoa na mizigo, Wote
Sawa, yatakiwa hicho mwelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Basi twende na wimbo ambao ni wa kuchanga mchango wa sadaka yani, na baadaye tunaenda na mambo mengine.
Wimbo wa 307. Waliokombolewa waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za kidunia watamwimbia, Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo, na mtumishi wake Mungu. Sasa yu hai, ameyashinda. Wanamwimbia Bwana, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiopenda kumsujudia katika dunia hii ya sasa wataonekana mbele ya Mungu, watateketea motoni. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda. Iyo wanamwimbia Bwana, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda. Iyo wanamwimbia Bwana, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda. Iyo wanamwimbia Bwana. Ni neema, ni neema kupata wakati kama huu. Huyu mtoto alikuwa ni Muislamu, lakini leo amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Na labda tutakwenda jinsi programu yetu isivyo kufuatana na hali na majira. Kwa hiyo tunasoma maneno haya na kisha usomi wa maneno haya tutasikia shairi mbili kutoka wasomaji. Wa kwanza ataanza na Agano la Kale na wa pili atasoma Agano Jipya. Nami nasoma hapa: mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yohana Injili 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 4 na mstari wake wa 17. Sala ya Bwana. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safari hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo Yesu tuomba, amen. Karibu wasomaji.
Tunasoma Zaburi ya 90 aya yake ya kwanza, tunaishia kwenye mstari ule wa 7. Neno la Bwana linasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. 3 inasema, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu, maana ni miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Amen.
Tusoma Bakorinto ba abiri sura 5 na mchinji wa luwali yucho wa ibili. Maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani kuvikwa kao litokalo mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaomba kwaya kwa wimbo mmoja, na akiisha wimbo huo tutasikia neno la Mungu. Karibu.
Yesu asifiwe. Tujue ya kwamba tumo kanisani, na ikiwa tuna maneno ya kutamka ya kusema, tutulie ili tutakapofika nyumbani tuanze dimba hilo la kuongea mengine. Lakini tukiwa hapa tuko mbele za Bwana na tuheshimu ibada, na Bwana tubariki. Amen.
Amen.
Basi kwa ufupi tusikie neno la Mungu. Nimewaambia ya kwamba tutakwenda haraka kufuatana na majira.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nadhani wote tunajua kimetufanya kuwepo hapa, na ni kweli fuatana majira, ni wazi kwamba tumekaribia muda wa kusikilizia neno la Bwana. Bila kuponda muda, kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Kirozo Idi Jacob Daudi. Basi bila kuponda muda sana, basi ngoja tusome kwenye kitabu chetu cha Yohana sura 14 mstari wa kwanza tutaishia mstari wa 3. Basi ngoja tusome fasta bila kuponza muda hapa. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niaminini na mimi. Mbili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana na kwenda kuandalia mahali. 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tuseme amena. Amena. Basi ngoja nimwombe Mungu kwanza nitangulize kwa fasa hapa. Baba, katika jina la Yesu, ni muda na wakati tuko mbele zako. Naomba neno ili hapa Bwana liweze kupengeza katika maisha yetu watu wako wote, ili iweze kubadilisha maisha ya leo na yale yajayo. Si kwamba ni kwa ajili ya huyu, lakini kwa ajili ya sisi ambao tumebaki, ili tuweze kuingia ndani ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba wote tuseme amen. Okay, basi hapa kwa kitabu chetu cha Yohana sura 14 hapa, Yohana Injili sura 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu hapo kuishia mstari wa 3 nasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana na kwenda kuandalia mahali. 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bila kuponda muda hapa kwa kitabu cha Yohana sura ya 14 hapa tutazungumzia kitu cha somo juu ya makao. Tuseme amen amen. Tutazungumzia kitu cha somo juu ya makao. Maana hapa haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anatuambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, kwamba mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tuelewa kwamba hapa tunazungumzia kitu somo makao. Tuelewa kwamba kwa sehemu kila mmoja hapa ana makao yake, lakini tuelewa kwamba sisi hapa tu duniani. Sasa watu wengine wasielewe ya kwamba duniani sisi tuna makao ya muda, ambayo hilo inawafanya wengine wanatatizika sana, wasielewe kwamba hapa makao yetu duniani ni makao ya muda. Lakini tukielewa kwamba Yesu, Bwana Yesu anatuambia kwamba ameenda kutuandalia makao, na makao anayoenda kutuandalia si makao ya muda, bali ni makao ya milele. Tuseme amen amen. Amen. Sasa wewe nafikiri sehemu ulipo kwa makao yako kwamba hapa duniani kwamba ni makao ya milele. Leo kwamba hapa makao tulionayo duniani makao ya muda. Leo kwamba hapa tumefika, lakini kuna kile kimekufanya wewe kuwepo hapa duniani. Elewa kwamba sisi makao yetu ni ya muda. Kuna kile kimekufanya wewe uwepo hapa.
Sasa kuna watu wengine wasielewe, wanajitrabu sana dunia, tunakunywa pombe sana, tunavuta sigara, wewe tunafanya masengenya, tunaiba, sisi tunavunja ndoa za wengine. Tusielewe ya kwamba sisi maisha hapa duniani maisha ya muda, lakini tuelewe kwamba tumeenda kuandaliwa makao, kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, napomwamini Mungu niamini na mimi, maana naenda kuandalia mahali nilipo, basi ninyi ndipo mtakapokuwepo. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, tuseme amen, amen, amena. Kwa hiyo tuelewe kwamba makao ambayo ni makao yetu ya milele ni makao ya mji wa mbinguni ambayo ni Yerusalemu mpya ndani ya utawala ya Yahweh Elohim. Tuseme amen, amen, amena. Wewe rafiki yangu mpendwa, sikiliza, kuna watu wengine wasielewe kwamba sisi hapa ni wapitaji. Tuelewe kwamba sisi hapa ni wapitaji, tuelewe kwamba sisi ni wasafiri. Usijitrabu na dunia, usielewe kwamba Yesu yupo, lakini njoo ukampokea ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen, amen, amena. Muda na wakati wako kumpokea Yesu ili awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana wapo watu wengine wanaishi wasielewe ya kwamba Mungu yupo, anatoka wapi. Jielewe ya kwamba hapa niko wapi. Iwapo tumejua ya kwamba kuna kile kimekufanya sisi tuwepo mahali hapa, lakini unatakiwa kuelewa niko wapi. Wewe unatakiwa ujiulize swali hili mimi na wewe kwamba uko wapi hapa, natoka wapi, ninaenda wapi? Maana watu wengine wanaisha sijielewe kama yuko wapi, anatoka wapi, anaenda wapi. Na kuna lile ambalo kimekufanya sisi tuwepo hapa. Elewa kwamba sisi tumeshatangulia kusema kwamba sisi ni wapitaji, ni wasafiri. Kilichopo tunatakiwa tumwamini wa Yesu, maana yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Alisema kwamba njoni. Kwa hiyo akasema kwamba yeye ndiye kweli na uzima. Kwa hiyo yeye ndiye njia ya kweli na uzima, kwamba hakuna njia nyingine zaidi yake yeye. Maana anasema kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Rafiki yangu, nataka kuambia kwamba usijitrabu na dunia, maana wewe ni msafiri, sisi ni wapitaji. Sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji. Na kwa sababu hiyo Yesu anakuambia kwamba njoo. Pia wewe ambao unakaa lakini una escape neno, usielewe kwamba Yesu ni neno, maana kuna watu wengine hata makanisani badala ya kusikia neno wameshachoka. Wasielewe kwamba Yesu ni neno, akasema kwamba yeye ndiye neno, akasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno na neno kwa Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu. Wakati unaposikia neno na wakati unaposikia neno ndani ya kanisa, ile kwamba unasikia Mungu mzima. Kwa hiyo bila kuponda muda sana, na unajua kwamba majira ni hapa jioni, lakini tunajua kwamba imasika. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kusema kwamba wewe ni muda na wakati wa kumpokea huyo Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukisema kwamba tunazungumzia juu ya makao ya kwamba hapa duniani, makao ya hapa duniani makao ya muda, na sisi ni wapitaji pia na wasafiri. Tunatakiwepo wote tujiulize tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Kwa sababu hiyo tuelewe kwamba sisi maisha yetu ni maisha ya muda tukiwa hapa duniani, na kwa sababu hiyo tu nimalizia na kitabu maandiko fasta, kitabu cha Yohana, nyaraka ya waraka wa Yohana sura Yohana wa kwanza wa Yohana sura ya 2 sura 15 hadi 17. Hapa nisipone muda ni Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda na mambo mengine. Tunaomba watu wa hotuba, familia iwe tayari na kisha kanisa inamalizia.
Sisi ambapo tumesimama mahali hapa ni familia ya Bashi Minji, Bashi Mase, Nyumba ya Asa. Tunayo masikitiko makubwa zaidi sana kumpoteza kijana huyu, mtoto wetu, ambapo alikuwa anatusaidia hiki na kile. Mpaka hivi ambapo tunaongea na nyinyi hapa, yani tunachanganyikiwa. Lakini pamoja na hilo tunaomba tu maombi yenu tu ili tufanyizie kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuna mambo mengi. Nitamuita tu ambapo atakwenda kusoma hotuba. Badala ya hapo nitamalizia na neno moja tu. Karibu.
Libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida tutatoa hotuba fupi kuhusu maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Lusambya Masa Teras. Wengi wanamfahamu kwa jina ya Lolo. Baba anaitwa kwa jina la Masa Ntembwa Sono. Ni kijana wa nyumba ya Bashiminji Mase Asa. Mama anaitwa kwa jina la Nchila Kashala. Huyu ni ndugu yetu Mkongomani wa kabila la Wakasai. Kuzaliwa, marehemu alizaliwa Uvira tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 1996. Elimu, marehemu amesoma mpaka kidato cha sita, akafanikisha kupata diploma yake ya veterinaire. Waswahili wanasema wakaguzi wa nyama. Kazi, kama kawaida, hakubahatika kupata kazi serikalini, akawa mkulima. Ndoa, marehemu alikuwa mume wa mke mmoja na mke wake aliitwa Sakina Eungwa Aiza wa kabila la Wazoba. Watoto Eungwa. Watoto, marehemu alibahatika kuzaa watoto watatu wa kike, lakini ambao wako hai ni watoto wawili. Imani, marehemu alikuwa ni Mkristo wa kanisa la Methodiste Huru. Magonjwa, marehemu amesumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu, lakini gonjwa zaidi lililopelekea mpaka kupata kifo ni tatizo la ini, wengine wanasema hepatitis, ambao ilimsababisha kuwa na tatizo la kupungukiwa damu mara kwa mara, na hiyo hiyo ndio gari iliyompeleka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Maandiko yanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Yesu libarikiwe. Amen.
Ninamalizia na hii neno ambapo amesema kwa ajili ya magonjwa. Ninataka tu nikwambia kwamba hiki ambapo umesikia kwa ajili ya magonjwa, ukifika sehemu yule ambapo atakuuliza umwambie kama jinsi tulivyosema sisi, usiongeze ya kwamba wamesema hiki na kile. Tumesema ya kwamba mtu wetu amegonjwa muda mrefu sana, kwa magonjwa ambapo tumeshasema. Na kama wewe una tatizo ambapo unalijua kwa ajili ya mtu wetu, tunakuomba hapo njoo ili utueleze vizuri, kwa sababu kuna watu wengine ambapo kitu ambapo hatukusema sisi Utakuta huko wameshasema hiki na kile. Jamani, tunaomba sema kama jinsi tulivyosema. La mwisho, tutatinda msiba Alhamisi, yaani siku ya nne. Tunawaomba nyinyi wote, jinsi tulivyo mahali hapa, njooni ili tumalizie msiba kwa pamoja. La mwisho ni kwamba tunawashukuru nyinyi wote ambapo mmekuja mahali hapa. Familia kama familia hatungeweza tuwe huko, tuwe huko, hapana. Lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mmefika, mmetutia moyo. Tunawashukuru, hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe atawalipa. Na Mungu atubariki. Amen.
Abechangibwe. Abechangibwe. Kanisa ikotenda makanisa. Familia yao tenda yake. Ripoti ya kanisa ikuba sawasawa na ya familia. Lakini tutende husika na kanisa. Ombangi we maka. Ele kweli anu buchibo chila la masa Lusambya Terasi. Olubutilo mbuka ya Uvira. Mwa wa 1992. Bechile mwechi wa kwanza. Kunu mwa otole nayo. Ai mato omwene mbuka ya B3 aingila mzone ya asatu, village ya LE. Umbula nibo mwalimu. Umtakana chingila kanisa. No umbula nibo numele muli kanisa iletu. Meme muli kanisa letu. O muli kanisa letu. Obi mwene osobole. Otenda nibo nwanjingila mo. Abechangile. Nwanjingila mo. Sawa, karibu. Umasali aachwewe na wake machi na bao bana babili. Kila lusuku. Lwainga twaingila umuchunge na yake familia yose. Na bubulwachi bwa yake we bwa hépatite, ishi ama ama, ishi ama ama. Na mambo maisha ma Lusambya, ubandala Bukristo. Na mwana umbatukwatiliji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wima. Na tunaomba, sijui mhubiri wa mahali B3 3.
Mwene ombe Tata uli mwigulu, mwene na jina la Yesu Kristo. Twatondele yobe yano, wamanya eno yo obano, mbaka uche eno yo oba. Twakete mitima ya bantu, na mayeka ba bantu. Mbaka eno e mangungu icho anga bantu. Wose washikwe tuba owakanama. Na mbaka nombi owakana yose Bwana Yesu. Unafariji bantu alo. Ishikwalele bo bantu sana, ishikwalele boba. Mtwalo mbosangwa olishibo. Chaono, wakuchiwa, bose batanga bino, elele, bo kwa village. Na shita ni botu sina sa, shimana iya umalone. Kuno ke mtorobe amwe mabo okele ya mbele ne kutoka uchangini. Yosi yo amwe o Yesu wimani ne ndoro ke ndo maka kutoka ucha, mwami wa kutula. Tatuna bashe Mungu yose ndo cha watu. Twaona bule ndana bule Yesu Kristo. Amen.
Wenu mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sio, ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, nanyi muwepo. Mimi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
KASAKO TV, we make it happen.